Kufika hapa ndio tukubaliane. Tulikuja jana pale Tseikuru na tumekuwa na kikao cha faragha na kiongozi wenu Stephen Kalonzo Musyoka, na tumekubaliana ya kwamba tutatembea pamoja tuunde serikali 2027. Na mimi nimekuja kuomba nyinyi, huyu kiongozi wenu mumpatie ruhusa, mtupatie yeye, tutembee Kenya, tutafute serikali pamoja. Nimepatia ruhusa. Wangapi wanasema amepatiwa ruhusa? Amepatiwa ruhusa. Mimi ningetaka kusema sisi tumekuja kutangaza ya kwamba sisi ni marafiki wenu. Siku William Ruto ametuaibisha pale kwa bunge, huyu Kalonzo Musyoka, maseneta ya Wiper na wabunge ndio walifunika sisi uchi. Huyu William Ruto ambaye sisi tulimsaidia akakuwa rais, alienda akatutoa nguo mpaka ile ya ndani. Huyu Kalonzo Musyoka na maseneta na ma MP na jamii ya Wakamba mkatafuta blanketi mkatufunika uchi. Tumekuja hapa Ukambani kusema asante, na sisi ni watu ya shukurani. Kwa hivyo tumetengeneza urafiki, na mnajua nyinyi ni makazi wetu, si ndio? Sisi tumeenda hasara kubwa kwa sababu hatukuwa tumeketi kuongea na nyinyi. Sasa tumechanuka, tumeerevuka. Sisi tutatembea pamoja, na tukitembea pamoja tutafukuza Kasongo. Na mimi nataka kuhakikishia nyinyi Wakamba, mimi ni political scientist na mimi napiganga hesabu ya siasa. Tangu tuanze mambo ya multipartyism, sijaenda ile pande ya kushindwa. Pahali tunaona Riggy G ako, hiyo ndio timu ambayo itashinda. Na mimi niliambia Kasongo alipoamua kutufukuza, nikamwambia sisi ni mafundi, hii nyumba yako sisi ndio tulijenga. Kujenga nyumba ni mwaka moja, kuibomoa ni siku moja. Hii nyumba ya Kasongo tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Na huyu jamaa tumemsukuma, tumsukume, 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 tumsukume. Ya mwisho ndio nimalizie hapa. Mimi nauliza nyinyi watu ya Ukambani, Baito, Baito, hii uchaguzi pahali imebaki ni kidogo sana na ni yenu. Tunataka mjiandikishe kura milioni 4. Mtafanya hivyo? Majenzi mpo? Majenzi mpo? Nyinyi majenzi ndio dawa ya Kasongo, na nyinyi majenzi ndio mtakomboa Kenya. Na dawa ya kukomboa Kenya ni kuchukua vitambulisho na kuandikisha kura na kujitokeza kupiga kura. Mtaamuka mapema kufukuza Kasongo? Mtaamuka mapema? Mtaamuka saa ngapi? Saa ngapi? Hadi saa 10? Hapana, saa 10 mtachelewa. Saa 10 mtachelewa. Dawa saa ya kufukuza Kasongo ni saa 8. Mtaamuka saa 8? Nione mkono ya watu ya saa 8, saa 8, saa 8, saa 8. Ya mwisho, ya mwisho, huyu Kasongo ako na pesa mingi sana. Ameweka pesa kwa container, anatembea nayo na magunia. Na sasa pale mlimani Alipopanga kukuja nikapiga hesabu. Tuko na msemo pale kwetu ya kwamba ndovu hawezi kuwa na pembe, lazima ung'oe pembe alafu uzike ndovu. Sasa pale mlimani tukampangia, mnataka nichanue nyinyi? Nimchanue? Sasa pale machifu ndio walikuwa wamepewa pesa na wabunge wale wasaliti. Tukachanua watoto wetu tukawaambia huyu ni mtu ya uongo, ni mtu ya uongo, si ya uongo. Na vile anakuja kudanganya sisi, hatuwezi sikiza uongo tu bure. Kusikiza uongo ni bei kali. Tukatengeneza bei pale, tukasema kuamuka uende pale sokoni kumsikiza ni shilingi 2,000. Tumekubaliana? Kupigia yeye makofi ni shilingi 1,000. Kucheka kumuonesha meno ni 500. Kwa hivyo yote ni 3,000 na mia ngapi? Lakini msikubali kama hapa mjumbe hapa town akipatiwa pesa atiambia anapatia baada ya mkutano, atazima simu. Pesa mpokee kabla ya kutoka nyumbani. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mpokee pesa kabla ya kutoka nini? Na msijali, msipotoka nyumbani akaribie, mtaitiwa pesa kwa sababu hataki kukuta hakuna watu. So nyinyi mkae nyumba. Ndio ile mtu ya soprano ile inaitwa Esa. Tumepangia yeye pale. Yeye mikutano yake anaweka hema ya watu 5,000, hakuna mtu. Anatumana pesa na gunia inajaa. Watu wanakula pesa, akifika pale wamwambia uende ukiendanga. Mtafanya namna hiyo? Mumechanuka au mjachanuka? Mumechanuka au mjachanuka? Sasa mkipata kitu mtanikumbuka. Na mimi ni mtu yenu. Mimi nilikuwa nasomesha hapa shule ya Kwathanze. Mnajua Kwathanze? Nilikuwa mwalimu hapo. Disco tulikuwa tunacheza hapa pahali inaitwa Gugani. Mnajua Gugani? Mimi nimekuwa muziki sana hapo. Kwa hivyo mnikumbuke. Huyu kijana yangu anaitwa Dr. Victor Munyaka. Mnamjua huyu? Ako wapi Munyaka huyu? Huyu ni rafiki yangu. Tulikuwa na yeye kwa Kasongo, tukashindwa na mambo ya uongo. Tukakuja pande hii. Si amefanya mzuri kuja kwa Wiper? Mtamrudisha bunge huyu kijana? Munyaka arudi bunge asirudi? Munyaka anatosha atoshi? Ashikilie Kalonzo Musyoka, asimshikilie? Sasa wewe Dr. Victor Munyaka, wewe ni mtu yangu. Kazi yako kuanzia leo ni kuchunga mambo ya Kalonzo Musyoka hapa Machakos. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Asante sana. Alafu huyo Manya mtamshikilia? Mtamshikilia huyu gavana? Mtamshikilia? Kwa sababu kama Kalonzo Musyoka tumeenda Kenya, boma naweza wachwa bila mtu ya kuchunga. Sasa mzee wa hii boma ni nani? Mzee wa boma ni nani? Mama anaweza hawezi? Mama anaweza hawezi? Mama ashikilie boma asishikilie? Nawe mama mzee wa boma, ukikubalia Kasongo hapa utaniona wewe. Eh? Tumekubaliana? Harambee! Harambee! Watu muoneshe vijana nimekuja nao kutoka pale mlimani. Tuko na huyu kijana kuja anaitwa Geoffrey Wandeto, anatoka pale Teto, mpigie makofi. Niko na huyu anaitwa John Kaguchia, ni mjumbe wa Mukurweini. Niko na huyu anaitwa Major Dog, ni mjumbe wa Kayole. Niko na huyu anaitwa Mheshimiwa Mwago, mjumbe wa Starehe. Niko na huyu anaitwa Peter Mwathi kutoka Limuru. Niko na huyu alikuwa waziri wa Uhuru Kenyatta, anaitwa Sicily Kariuki, anataka kuwa gavana Nyandarua. Niko na huyu kijana.
Huyu kijana anaitwa Methu, anyoe asinyoe, anyolewe asinyolewe, anyolewe asinyolewe. Huyu kijana alisema nyolewa Kasongo akienda nyumbani, atanyolewa Kasongo akienda, anyolewe asinyolewe, anyolewe asinyolewe. Mnataka msalimie?
Machakos, Machakos oye! Harambee! Harambee! Aende asiende? Kasongo aende asiende? Mwengo aende asiende? Mwizi aende asiende? Mimi nataka niulize viongozi wetu jambo moja peke yake, kwa sababu nyinyi mmesema mtawachagua na mtachagua timu hii, na mkiwachagua iko kitu moja mnataka, tunataka mtusaidie, kwa sababu huyo mtu anaitwa William Ruto, sisi tumemwambia ni mtu ya one term, na yeye anasema anataka term mbili.
Mtawachagua na mtachagua timu hii,
Sasa kama anataka term mbili, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, lazima mtusaidie. Hiyo term ya pili anataka, lazima akamalizie jela. Afungwe asifungwe? Afungwe asifungwe? Ni mwizi si mwizi? Jambo ya pili namalizia. Kenya hii uhuru wakati William Ruto ataondoka. Kenya itakuwa sawa wakati William Ruto ataondoka. Kuja hapa tutakuwa tunamwimbia yote yawezekana, yote yawezekana, yote yawezekana, yote yawezekana. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, nimeona huko Kisumu mtu anaitwa Raila Odinga na mtu anaitwa William Ruto wanadharau wewe, wanadharau Rigathi Gachagua. Siku ile Raila Odinga alitafuta mwanaume kamili ya kusaidia yeye, ya kusimama na yeye, alipata huyu Kalonzo Musyoka. Ukweli ama si ukweli? Ni kweli ama si kweli? Wewe Raila Odinga, wakati unatuambia huko Kisumu maneno ya Kalonzo Musyoka, siku Kalonzo ulitafuta kiongozi wa kusimama na wewe, Kalonzo Musyoka alisimama na wewe. Wewe ulienda kulia ati umeibiwa kura. Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua hawezi kuibiwa kura. Kwa hivyo hata kama unakosea Wakamba heshima, lazima upatie Kalonzo Musyoka heshima, lazima upatie Wakamba heshima. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, unajua pale Kisumu watu wako hapa ni wajinga na wakora, kwa sababu moja ni Raila ananyima wewe heshima. William Ruto, wewe wakati ulikuwa unatembea hapo Mount Kenya ukilia na kumwaga kamasi, ukitafuta kiongozi kabisa, mwanaume kamili anaweza simama na wewe, huyu Rigathi Gachagua ndiye mwanaume kamili ambaye alisimama na wewe. Ni kweli ama si kweli? Na hiyo nyumba yako ambayo tulijenga tutabomoa, upende usipende. Asanteni sana.
You are watching Wasos TV.